Habari za jioni.
Salama.
Ode
Salama.
Chini ya ulinzi
lazima ukaguliwe.
Kiboko. Jameni, tuna furaha kubwa kama uongozi wa kijiji, na hii mea kama inaweza ikawa hivi, maana nilikuwa nishapinga au kuahirisha hafla hii kwa sababu nilikuwa nahofia labda wageni wetu hawatofika, lakini kwa sababu Mungu yupo ametuwezesha na tunawaona. Niseme asante kwa baba mwenyekiti wa kambi, niseme asante kwa baba mwenyekiti wa zoni, niseme asante pia kwa viongozi wa security kambi na vile vile viongozi wenzangu ma village leaders, niseme asante na karibuni pia.
Asante sana.
Niombe wazee wangu kama washauri wa kijiji pamoja na kamati yangu, popote mulipo, naomba msimame. Ina maana mwenyekiti makamo, katibu wangu, wazee wangu, washauri wa kijiji, naomba musimame tafadhali.
Makofi tafadhali na vigelegele.
Mkono wangu wa kulia kuna mama amesimama na gauni. Huyu ndo mama mwenyekiti makamu wa kijiji, karibu. Kwa hiyo huyu ndo tunashare au tunashirikiana kwa matatizo, kwa furaha au kwa vyovyote vile. Naomba awasalimu kwanza yeye.
Nito bambondo mwabyo ebenubo karibu bali kwa bose karibu nile mokanya mleni yola nile mokanya nisoakelwa mbyenu bimwaola naona ona karibisha nkeni anaola male makene makene mamolo ma zoya anachi oye anachi oye tatushikele toba mleni baka nombaka bito byose mono mwa mwana ombe abibe amzone.
Makofi na vigelegele zorele.
Eto ya kwanza twaebwa dekambi mzone ya anachi.
Makofi.
Ya abele twaebwa dezone mzone ya anachi. Ayo to olo mana kali.
Makofi kwa mana kali.
Ombe ya kwanza ebile ya mana kali. Hona oa tona njimo na nibo totobo. Bama betola olo banja soakelwa. Na yuna mona soakelwa ya beto ba olo betu bange totoboa.
Makofi.
Mwana wa oo tiso ake nyongo nganya ketalomanda.
Makofi tafadhali na vigelegele.
Mema ndabi hale motu tutalongo ngata ale bobe wekela ibale soakelwa hela ya oo.
Makofi sana.
Nabe chutalo etoto mane mana kali ola yachola nanga yakabo anaboti bechu bange yombo twayonuma nabo nabechu bange twalo kabo a.
Asante sana.
Totango soakelwa tobele monsewa achi hebele monse olololo utole mbochule Lombaka byose mweto mzone. Dekambi ale ate ambolo kila mtu ale oh. Ni toma betu tosoa kelu. Lolo suku ete twalangesha bole bosoka. Kila ndoko chetu achosombela hano asokele neto. Na iyo toma betu twasangana. Tuyana noso akelwa lombakisi atwale ano. Na weto mbolo de zone no.
Makofi.
Twayamona polisi yachoto ombelecha eyo enge hele ano. Twayamona basoshi bose ya michezo bale ano. Sungusungu bale ano. Tatole na boba. Na tatushile na boba. Lomba lembwa. Betu twalembwa. Neno so akele to na yolo lolo suku. Ni mama lo momina mina wa macho bini. Wa macho. Mina lo mamba.
Oye.
Nato mokoba. Beto bana Mungu bakete makala. Onando mina mpela obe ngato aketi wa makala toshibashe. Zone yeto nabo basha bwaye bwana mwana wombo. Mwana wombo angiwe.
Amina. Makofi tafadhali kwa mama de village. Nadhani mheshimiwa hapo.
Jameni, musichoke sana. Mnapomuona huyu akina mama hapa, yeye ni maji woga afichi. Akihitaji kuongea anaongeaga kabisa wazi zaidi. Kwa hiyo hatuna mengi. Hapa nyuma kuna kijana amesimama. Huyu ndo katibu mwantiani wa kijiji.
Tembee naye akikuwa natoka unatembea.
Nitaomba wasalimie.
Salama.
Ukiona ambaye haonekani mwaba ambao unaongea,
Salama. Lazima ukaguliwe.
unamgusa tu akaka.
Lazima ukaguliwe. Chini ya ulinzi.
Unaona? Unatoka toka na click tu hapo, unagusa tu hapo. Kama umeona ile haonekani hapo.
Sawa. Huku kuna mzee mmoja hivi yuko vizuri. Yeye atasema ni nani. Hebu mzee kuwa kidogo. Haraka haraka.
Ode, ode, FC Kiboko oye!
Oh.
Chini ya ulinzi
Lazima ukaguliwe.
lazima ukaguliwe.
Chini ya ulinzi.
Huko nyuma huko
Kwa kweli, kabla ya kutoa maelezo machache tu,
hapo natoka.
mimi naitwa kwa jina la Volka Mandengo Mateka. Nimesimama hapa kama mshauri kwenye ngazi ya uongozi wa kijiji. Na kama tupo hapa hapa tunayo furaha kubwa isiyokuwa na kifani kuona kwamba tuna timu yenye jina zito iitwayo Kiboko, alafu baada ya kukandamiza kandamiza timu zingine hasimu wakati wa pambano, ikaja kuhitimisha mchezo kwenye ligi na timu inayoitwa Mazembe. Mazembe yenye nembo ya mamba. Lakini jamani, tutafakari hapo. Mamba ikikutana na kiboko inakuwaje?
Kwisha habari yake.
Mamba ilimezwa na matarajio ya kombe yakaishia hapo. Hivi inapumulia tumboni mwa kiboko.
Vigeregere.
Kiboko ye!
Oh.
Kombe tunayo.
Na tunatamba nayo.
Ni wa ode.
Ikiwa chini ya ulinzi. Oye!
Hey.
Oye!
Hey.
Kambi ya Nyarugusu oye!
Hey.
Asanteni sana.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Sawa, niseme asante sana na niko nahisi furaha. Sijui kama kuna mtu ana shida yoyote hapa. Kibali nilikipewa toka Alhamisi, ina maana nipo huru, sina shida wala siogopi, maana wakija tu, kwanza wakija watawakuta wengine wenzao, ina maana kuna usalama. Kwa hiyo hapa haraka haraka tunasoma risala kidogo tu, msichoke. Tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 2025, kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, uongozi wa kijiji cha Ode zone ya 4.
Pandisha sura kichwa.
Kwanza ni salamu. Uongozi wa kijiji unawasalimu wote wageni. Mwambie karibuni Rungwe.
Asante Mungu.
Shika
Sawa. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, ndugu wageni kutoka shirikisho la mpira kambini Nyarugusu, viongozi wa dini pamoja na viongozi kutoka serikalini, nipende kuwasalimu katika jina la Mwenyezi Mungu. Amani ya Bwana iwe nasi.
Wazunguka zunguka naye.
Amina.
Amina.
Nianze kwa kuwakumbuka ndugu katika michezo waliotangulia mbele za haki. Nitaomba kwa muda mchache wa dakika moja. Niombe kwa dakika moja tu au nusu dakika. Kuna ndugu zetu ambao tulianzaga nao mchezo wa miguu na tayari walitangulia, wameshatuacha. Hapa tunaenda kumkumbuka ndugu yetu mchezaji Safari Maisha maarufu kama June.
Nitafanya vipi? Nitafanya mambo yake pale.
Tunaenda kumkumbuka Bwana Serge Kambale maarufu ambaye alikuwa anaitwa Dayo. Mwisho kabisa tunamkumbuka ndugu yetu Arka,
Ndio mafundi yako nitafanya mafundi.
baba yake Antozo, ambaye kwa sasa mtoto wake anacheza. Antozo ni mchezaji wa FC Kiboko, baba yake ndo Arka, au alitangulia. Nitaomba kwa dakika moja tu tusimame tuwakumbuke ndugu zetu.
Sasa tunaomba ufundi
Haya, asanteni.
Amen.
Pili ni historia au mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kijiji chetu cha Ode kinayo kumbukumbu nzuri ya kimaendeleo katika michezo ya mpira wa miguu. Ikumbukwe kuwa kijiji chetu kiliwahi kuwa na timu iliyojulikana kwa jina la Arsenal Club. Ilipata mafanikio ya kutoa ubingwa kambini Nyarugusu kwa ngazi ya klabu pasina kufungwa na timu yoyote mnamo mwaka 2007 na 2008. Hapa nikisema Arsenal namuona katibu wangu, nilikuwa nikimuita Erike Abidal. Hebu simama Arsenal bakona. Wapo wengi sana. Anayeongea hapa kama mwenyekiti wa kijiji Ndo alikuwepo timu naoza miaka 7 nikiongoza kitambaa cha timu. Hatukufungwa kama walivyofanya hawa watoto hawa jana tarehe 3 katika makundi, na wenyewe hawakufungwa mpaka wametoa ubingwa. Kiboko oye! Kwa hiyo Arsenal iliendelea kuzaa. Pia tunaendelea kuwa na kumbukumbu nzuri za kimichezo kwa kuikumbuka timu yetu ya FC Amitié ambayo ilikuwa imejumuisha vijiji vyetu viwili OD na PD kwa kuwa mshindi wa tatu katika ligi la daraja la pili kambini Nyarugusu mnamo mwaka 2015, na ilipofika tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 ilizaliwa timu ya FC Kiboko OD ambayo ikiongozwa na mwenyekiti wa timu Ali Joseph Massa. Naomba mke wake asimame. Asante. Karibu tena. Huku kamati ya bodi ikiongozwa na Enoke Wisa Elanondo ambaye ndio mimi mwenyekiti wa kijiji. Nina bodi ambayo inaangalia michezo na mwenyekiti wa bodi ndio mimi, ambayo ndiye wametukutanisha leo hapa. Ina maana tuko hapa au sehemu hii kwa sababu ya timu iliyozaliwa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ndio timu gani? Sijasikia. Timu gani?
Kiboko.
FC Kiboko imefanya mambo makubwa katika historia la soka kambini Nyarugusu kwa kutumia misimu minne sawa sawa na mwaka mmoja na miezi mitatu kutwaa ubingwa wa kombe la Umoja wa Wakimbizi kambini Nyarugusu mnamo mwaka 2026. Ndugu mgeni rasmi, hii ni fahari kwetu pamoja na wapenzi wa soka kambini Nyarugusu, maana tumeweza kujitotea umaarufu pamoja na mashabiki wengi kwa muda mfupi. Ikumbukwe kuwa ligi yetu ya kwanza tuliwahi kuondoshwa kwenye mashindano kwa kanuni, lakini tuliweza kumaliza hatua ya makundi tukiwa vinara katika kundi letu.
Shinda kuangalia huko.
Mbili. Ligi yetu ya pili tuliweza kuondoshwa katika hatua ya robo fainali na timu ya G3 Sport kipindi cha Shabani Cup. Tatu. Na ligi yetu ya tatu tuliweza kushika nafasi ya nne tukipoteza dhidi ya Mumbai City kipindi cha GRS Cup. Nne. Na ligi yetu ya nne tulishiriki na tukaweza kutoa ubingwa pasina kufungwa na timu yoyote kwa kuifunga timu ya FC Mazembe E3 kwa mikwaju ya penalti 6-5, ikiwa ni ligi ya Umoja wa Wakimbizi Cup. Pia tuliweza kuchukua tuzo mbili ambayo ni mfungaji bora Ali Alphonse. Ali simama, kama yupo asimame. Yule ndo mfungaji bora wa Wakimbizi Cup akiwa na magoli 5, na golikipa bora akiwa ni Delfe. Delfe Kama yupo asimame kwa haraka. Tatu ni changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo mafanikio hapakosi changamoto. FC Kiboko tuna pia changamoto ya ukosefu wa uwanja wa mazoezi ambayo imepelekea wachezaji kuhamahama viwanja kwa ajili ya mazoezi. Ikumbukwe kuwa Ode tuliwahi kuwa na kiwanja ambacho kilichukuliwa na shirika la mazingira. Pia eneo jiji lilikuwa wazi ambalo tungeliweza kulitumia kama uwanja, pakawekwa shirika la Mental Health. Changamoto nyingine ni upungufu wa vifaa vya mazoezi. Ombi mgeni rasmi, nasi tunaomba tuweze kupewa eneo ambalo litakalotumika kama uwanja wa mazoezi pamoja na vifaa mbalimbali vya michezo. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru pamoja na wageni walioweza kutufikia siku ya leo, na Mungu awabariki. Asanteni sana. Imefanyika kuhusu tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2026. Kwa niaba ya uongozi wa kijiji, Enoch Wisela Nondo, mwenyekiti, Furaha Aziza, mwenyekiti makamu, Mongo Redi, katibu wa kijiji. Asanteni. Kiboko oye!
Makofi na vigeregere kwa kweli kwa risala iliyotulia, risala yenye kumbukumbu kweli kweli, kuanzia Arsenal. Unajua kuna watu walikuwa hawajui kama kijiji chetu cha Ode kiliwahi na timu. Sasa hao tuliozaliwa 2006 walikuwa hawajui kweli kweli. Sawa, kabla sijaendelea nitamwambia DJ kwa makini kidogo na mambo.